Josephat Bada nyanyua mpira kwa Joseph Gede, anakwenda kuondosha Bikoko. Wanaanzisha kona fupi haraka haraka. Josephat Bada anatafuta njia, anafanikiwa kupita na mwacha Munganga. Ile kwa cross ndani kwa Rupia. Elvis Rupia anawatanguliza na dakika ya 16 inawatosha Singida Black Stars kupata bao la kutangulia. Alijitenga mwenyewe Hussein Masalanga, mikono kiunoni, uso ukiwa umejikunja kwa kile ambacho kimetokea. Shangwe la mashabiki limezimwa kwa na kitu ambacho kimetokea. Alilazimisha Josephat Bada baada ya kupokea kona, alimwacha Nelson Munganga, lakini Elvis Rupia ambaye alikuwa huru katika eneo anaweka utosi ule mpira ambao unakwenda kwenye net, na ni bao la kutangulia la Singida Black Stars. Tabora hawajasawazisha bao ambalo litanguliwa ikiwa ni dakika ya 31 ikielekea. Ayubu kwenda kuzungusha ule mpira juu juu ndani, kanaupa mkono kwenye nafasi tena, anaweka bao la pili. Anthony Trabi defender anaweka chuma cha pili kwenye net, ikiwa hawaelewi nini ambacho kinatokea Tabora. Kona ilijazwa ndani, Masalanga alifanya kazi yake, lakini mpira haukuwa na nguvu ya kutoka ndani ya eneo la hatari, na ni bao la pili kwake pia Anthony Trabi na kwa Singida Black Stars. Alifunga dhidi ya Kagera, wachezaji wawili ambao kwa pamoja walikuwa kwenye kikosi cha Geita Gold. Haya, kwenye nafasi ya Kuba, kwa sasa matumaini ni hai kwa nyuki wa Tabora. Nyuki wameamka, nyuki wanasikika na wamechoma mwiba wa kwanza kwa Singida Black Stars. Ilikuwa ngumu kwenda mapumziko kwa namna ambavyo walikuwa wanasukuma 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 kutafuta chochote kitu, na hatimaye wamekipata. Setup nzuri sana ya Heritier Makambo, anaweka tu mguu wake na kuandika bao la kwanza kwa Tabora United kati ya mawili ambayo wametanguliwa. Makambo imehamishwa upande ule, pasina shaka hata yeye hana kasi hiyo, kwa sababu anaamini yupo kwenye eneo la kuotea. Munganga Nelson naondosha Banele Junior, namwacha mtu, mpira bado uko kwake, aondosha Emmanuel Shigozi, pasi ndefu kwa Yacouba Songne on side. Yakuba weka pasi ya kutambaliza kwenye nafasi. Oh! Heritier Makambo, Papa Nangai anamnyanyua kwenye kiti. Christina Mwagala amekataa kabisa mkeko kuleta uwanjani. Uso uliokosa furaha wa Hussein Masanza ni moyo wenye kufurahisha kwa Christina Mwagala. Amenyanyuka na pengine haelewi nini kimetokea. Patrick Hussein, mpira ambao ulikuwa mrefu kabisa pembeni, onside Yacouba Songne anaingia eneo la hatari na kuweka pasi ya kubembeleza mpira ule. Heritier Makambo anausukuma na mguu wake. Bao la pili, mzani unakaa sawa, Tabora United wanasawazisha, na hawa ndo nyuki sasa.